Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sasa shekhe wetu wa kwanza ambaye atafungua mlango huu wa sisi kunufaika naye ni shekhe wangu, ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Faraj. Yeye sasa hivi anatakiwa asimame ili atunufaishe kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichomwafikisha katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Faraj, karibu sana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Sifa njema ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehema Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tumekusanyana hapa ni kwa sababu ya kuja kuadhimisha au kumwadhimisha Mtume Muhammad. Jambo la kuzaliwa lipo tu, kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka katika qadar. Wa kana amru Allahi qadaran maqdura. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzingatia zaidi kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awwal man azzamahu huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza kumwadhimisha Mtume Muhammad ni mwenyewe aliyemuumba. Riwaya zimekuja nyingi za wanavyuoni na zimekuja pia ikhtilafu nyingi kwa wanavyuoni kutokamana ni kipi cha kwanza Mwenyezi Mungu kukiumba, ni nuru ya mtume, kalamu, arshi, maji, kiza au mwanga. Haya masala wanavyuoni wamekhtalifiana katika kuthibitisha kwamba ni kipi cha kwanza alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni mmoja Dr. Rabi' Rahan Ad-Dimashqi anasema kwamba mimi nathibitisha cha kwanza kuumbwa na Allah ni nuru ya Mtume Muhammad. Akasema zingatieni kauli yake Mwenyezi Mungu, anasema wa nuru alladhi unzila ma'a, kwamba nuru ambayo Mwenyezi Mungu aliyomteremshia Mtume Muhammad. Yani mtume nuru yake hakupewa duniani, nuru yake Mtume Muhammad tayari ilikuwepo. Na ndio maana akaulizwa Mtume, mata kunta nabiyya? Akasema kuntu nabiyya wa adama baina ruhi wal jasadi, kwamba Mwenyezi Mungu amenipa utume kabla Adam hajapewa roho. Mimi Muhammad ni mtume. Sheikh Ibrahim Inyas kitabu chake Ad-Dawawinu sita katika At-Taysir al-Usul anasema Muhammadun miftahu futuhati sayyidi wa khatamu silki khatman muqaddama, kwamba huyu Muhammad yeye ndio ufunguo wa kila kitu. Nahnu ma arafna rabbana illa bi rasulillah. Nani ambaye amemjua Mwenyezi Mungu bila kumpitia Mtume Muhammad? Wa idha arafna rabbana wa kaifa la nu'adhimu nabiyana Muhammad. Na kama tumemjua Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad, kwa nini tusimwadhimishe Mtume Muhammad? Ni haki yetu sisi kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asili ya hizi hadhara zimeanzia wapi? Wanachuoni wapo hapa. Rabbuna subhanahu yaqulu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Al-Imam Jauzi anasema unaweza kusema inna Allaha wa malaikatuhu, ukasema hivyo kufanya infisal Sababu Mwenyezi Mungu wakati anamsalia hawezi kuwa hadhara moja na mitume na malaika wake. Hawa watakaa huku na Mwenyezi Mungu atabakia katika dhati yake. Rabbuna subhanahu yakulu inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi. Hii ni fi'lul mudari. Yusalluna, yadhhabuna, yaktuluna, yadkhuluna. Ukija katika maana ya kawaida utasema kana kwamba Mwenyezi Mungu alikaa pamoja na malaika wakawa kama tunavyofanya hivi. Kwa hiyo asili ya vikao hivi hatukuvianza sisi, vikao hivi amevianza mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema yusalluna, Mwenyezi Mungu na malaika wake kabla ya kuumba kila kitu Mwenyezi Mungu alimsalia mtume wake Muhammad. Rabbuna subhanahu wala yakul, Mungu hali, wala yashrab, wala Mungu hanywi, wala yahij, wala Mwenyezi Mungu ahiji. Kipi anachokifanya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anachokifanya ni kumwadhimisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni daraja ambayo Mwenyezi Mungu amempa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Muhammad ibn Sahli anasema hadha huwa at-tashrif alladhi sharafa nabiyahu Muhammad a'zam wa atam min tashrif alladhi, kwamba hii ni tashrifu ambayo Mwenyezi Mungu au huu utukufu wa Mwenyezi Mungu kumsalia mtume Muhammad ni sharafu iliyokuwa kubwa sana kuliko sharafu ambayo Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Adam bisujudi malaika. Nabii Adam kasujudiwa na nani? Malaika kumsujudia Nabii Adam. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu hakumsujudia nani? Adam. Hakika Mwenyezi Mungu yeye alimsalia mtume Muhammad. Sasa hii sharafu, ndugu zangu Waislamu, swala la kumsalia mtume Muhammad si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, na ndio maana mtume akatangaza wazi, inna aula nnasi yauma alqiyama, hakika watu watakaokuwa bora siku ya kiyama ni watu ambao watakaokuwa na wingi zaidi wa kumsalia mtume Muhammad. Kwa hiyo mtume Muhammad tusimsalie katika hadhara. Mtume Muhammad kila wakati na kila sekunde lazima tumsalie mtume na kumwadhimisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndiyo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia hotuba yangu, siri ya kumsalia mtume Muhammad. Swala za mtume hazina utani Waislamu, swala za mtume hazina utani. Ad-Doktor Muhammad Ar-Ratibi An-Nabalisi rahimahullah atoa kisa kimoja, ajiwa na kijana mmoja, ambia Sheikh, mimi nimekuja kwako, nimepimwa, nimeambiwa na kansa katika mwili wangu, swala la kupona tena mimi sinalo. Dr. Muhammad Ar-Ratib An-Nabalisi anamwambia, ni dhikri gani huwa unaifanya mara nyingi sana katika maisha yako? Akamwambia, fa inni ukathiru salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam, mimi katika maisha yangu nafanya wingi sana wa kumsalia mtume Muhammad. Akamwambia, kama adad, kwamba kwa siku unamsalia mtume mara ngapi? Anasema, wallahi usingizi haunipati, lazima nimsalie mtume mara 1000. Bwana yule akamwambia, hadha huwa shifaa, kwamba huyo mtume akimshika ndani yenu kuna ponyo. Akamwambia, rejea nyumbani, fanya wingi wa kumsalia mtume, utapona maradhi yako. Imagine, maradhi ya kansa hayana dawa. Kijana yule akasema, nikarejea nyumbani. Niliporejea nyumbani, wallahi fakuntu ukathiru salatan ala nabii, nikawa nafanya wingi sana wa kumsalia mtume Muhammad. Usiku namsalia mtume zaidi, namsalia mtume zaidi ya mara 3000. Yauma min ayami, moja miongoni mwa masiku, idha nimtu, pale nimelala, ikamjia njozi. Njozi ilipomjia tahmaki, akamuona mtu mmoja mweupe sana. Kijana yule akamuuliza, man anta, wewe ni nani? Akamwambia, ana rasulullah, mimi ni mtume Muhammad. Nabiyuna Muhammad yasal hadha shab, mtume anamuuliza kijana, kijana una shida gani? Akamwambia mimi na maradhi ya kansa. Akamwambia, niambie wapi na wapi panakuuma. Kijana yule akasema, kifua kinaniuma, mgongo unauma, kila sehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam fawadaa yadahu sharifa, mtume akachukua mkono wake mtukufu akawa anaweka katika sehemu zinamuuma. Kijana anaamka asubuhi, maradhi yote tena ayahisi. Akakaa mwezi mzima. Kisha kijana yule akanunua tadhkara, akanunua tiketi Akaenda Marekani kwenda kupimwa. Walipokwenda kumpima wakamkuta hana hata bakteria mmoja wa kansa. Wakamwambia, kijana, ni dawa gani umetumia? Akasema, inni laqad kathartu salatan ala nabii Muhammad, nilifanya wingi sana kumsalia mtume. Akamwambia, huyo mtume ni nani? Akamwambia, ni yule rajulu min udhamai, ni mmoja miongoni mwa watu watukufu ambayo nyinyi mnaijua historia ya Mtume Muhammad. Akasema, wallahi ala hadha al-amr, kwa jambo hili imethibitisha. Daktari akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sheikh Ibrahim akasema, fa waqti wa saati saraftu lidhikrihi salatan wa madha qad sirtu jailama, wakati wangu na muda wangu wote nimeupoteza, si kwa kingine, ni kazi ya kumsalia Mtume Muhammad. Nikawa katika dunia kama mwezi wenye kuangaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.